Sitaki kuleta story ama vipi? Kichwa cha ujumbe. Kichwa cha ujumbe ni simama kwa maombi, endelea mbele, endelea mbele, utapiganiwa na Mungu. Nitarudia, kichwa cha ujumbe, simama kwa maombi, endelea mbele, utapiganiwa na Mungu. Haleluya! Hicho ndicho kichwa cha ujumbe, na tutaangalia katika kitabu viwili, lakini nitaunganisha huo ujumbe ama hiyo ujumbe iweze kuwa ujumbe moja, na tutaangalia kitabu cha kwanza Kutoka, kitabu cha Kutoka fungu la 14. Angalia kitabu cha Kutoka fungu la 14 kuanzia 10, mstari wa 10 mpaka 17, alafu uruke 17, alafu uruke 21 up to 23. Na kitabu kingine ama kitabu cha pili ni kitabu cha Luka, kitabu cha Luka 5 ama fungu la 5 mstari wa kwanza mpaka 9. Na iwapo kama sitaweza kufikia hizo vitabu vyote kwa siku ya leo, utaweza kusoma ukiwa kwako nyumbani. Haleluya! Watu wangapi wako na furaha mahali hapa? Nataka kuona furaha. Mkono juu, wale wako na furaha peke yao, wale ambao wamechangamuka. Haleluya, glory to Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nani mgonjwa? Kabla tujenge kwa mahubiri, nani mgonjwa? Amen. Ushuhuda wako ni tosha kwamba kuna Mungu na Mungu ana nguvu na anaweza. Bwana asifiwe. Ushuhuda wako ni tosha kwamba Bwana ni mkuu na Bwana ni daktari na Bwana ni mchungaji na Bwana ni mtetezi. Amen. Bwana asifiwe. Ushuhuda wako ni tosha. Sina wasiwasi ndani yangu ya kwamba tutakutana na wewe na eti kuna jambo ambalo linalokusumbua wewe ambalo Mungu hawezi kuondoa ama hawezi kufungua. But unless maybe kuna problem somewhere, na hapo mahali kuna shida, na ndipo natafuta njia ya kutatua ili kana kwamba Bwana akaweza kushuka na kunyosha mapito. Bwana Yesu apewe sifa. Maanake najua kwamba tukishapata mahali kuna tatizo, mahali ambapo kinachoweza kufanya uso wa Bwana, mkono wa Mungu usiweze kufikia, na hapo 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 pale pale ndiko tunahitaji Mungu kutafuta suluhu ili Bwana ashuke na uweze kufungua milango, aweze kufungua madirisha, ili mambo ambayo ni magumu yaweze kupata suluhu. Glory to Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nikueleza kwamba tukishapata mahali ambavyo tutakuwa na mlango ya kuweza kupenya ama itakaloweza kufanya uso wa Bwana kuweza kukutazama, Bwana aweze tu kugeusha uso wake akiwa katika kile kiti cha enzi akutazame. Maana my brother, my sister, nataka nikuelezee jambo moja. Ikiwa tu Bwana atabadilisha uso wake akutazame, kila ambacho inachokusumbua lazima itapona, lazima kitaondoka, lazima kitakubali kutii. Kuna wakati mwingine tunafanyanga prayer haijagusa moyo wa Bwana, haijagusa moyo wa Mungu, haijagusa moyo wa Bwana, lakini kuna wakati, kuna nyakati utakapoweza kutafuta uso wa Bwana na kupaza sauti mbele za Mungu, inagusa uso wa Bwana, inagusa moyo wa Bwana. Bwana anaanza kutabasamu, Bwana anaanza kutabasamu. Atakapoanza kutabasamu, akutazame, anitazame, maombi itakuwa imepokea suluhu, itakuwa imejibiwa.
Itakuwa imefika na itakuwa tayari kupokea jawabu, na jawabu inapopatikana, kila ambacho kiko ndani yako, kila ambacho kinachokatalia kinakubali kukuachilia huru. Bwana Yesu apewe sifa. Sio prayer zetu ambazo huwa tunaomba ambazo Mungu huwa anajibu. Nataka nikueleze, sio maombi zote ambazo sisi huwa tunaomba huwa anajibiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Eleza neighbor, sio maombi yote ambayo huwa tunaomba Mungu huwa anajibu. Kuna siku na kuna season na kuna nyakati ambapo tunapata prayer inajibiwa. Tunaweza tukaomba prayer hapa, tukaomba prayer kama mara 10 na ukapata prayer tano pale nikubali na ikajibiwa. Glory to Jesus. Lakini bora tu mradi, nataka nikueleze kwamba as long as wewe endelea mbele, jipa moyo, tazama juu, jipa moyo, piga magoti, jipa moyo, inua imani juu, jipa moyo, endelea kueleza Mungu ya kwamba Bwana Baba yangu, wewe ndio msaada, ninahitaji msaada wangu upatikane kwako. Najua mimi nitafunguliwa na wewe, ninajua mimi nitaokolewa na wewe, ninajua Bwana nitapiganiwa na wewe. Na sina baba, sina ndugu, sina mama ambaye atakayenisaidia, sina marafiki watakaonisaidia. Eleza your brother, eleza neighbor wako kwamba msaada wako utapatikana juu. Eleza neighbor wako kwamba msaada wako utapatikana juu. Eleza msaada wako utapatikana juu. Msaada wako inapatikana juu. Elekeza uso wako machoni pa Bwana, hata kama kuna changamoto, hata kama kuna magumu, hata kama mambo yanakuwa mazito, ewe tu songa mbele, wewe tu jipa moyo, wewe tu eleza Mungu, ninajua tu Baba unapanga jinsi utakavyonionekania, unapanga jinsi utakavyonitembelea, umepanga jinsi utakavyonigusa, unapanga jinsi utakavyoniponya.